Naomba hizo hela za nazitumiaga club tu za kawaida tu. Actually. Kabla sijaongea zaidi, niko na msanii wangu almaaruf Raymond Shaban, na zawadi yake anataka kutoa ni kubwa sana. Naomba ongea ndugu yangu. Karibu sana.
Habari za usiku mabibi na mabwana, umependeza sana maharusi wetu. Sauti yangu imekwama sababu nilikuwa naongea na watu wa usafiri wa kuleta pesa hapa, au njia inawachanganya. Wameniambia wako Lugalo, Lugalo yenyewe nimesema ni huku, nafikiri wako njiani. Lakini mbali na hapo, Bwana Mendes, kabla hujataja zawadi yako, nilisikia Simba alisema watanunulia gari, mimi nitawafanyia service.
Mabati vipi?
Tutapiga rangi mabati pia.
Jamani, hongereni kwanza sana. Asante sana. Hongereni sana. Ndoa so kitu kidogo. Najua Esma ulikuwa unamtumia message malalamiko mengi, safari za Ulaya na nini. Safari hii ni zawadi yangu ndio hiyo. Natimiza ndoto yako ya kwenda Ulaya. Ndicho ulikuwa unachokitaka. Kwa hiyo utaenda Paris, utaenda, najua Mama Dangote ataanza kutumia message sasa hivi. Najua mzee wa kusema nina rafiki wangu kule. Mama Dangote, naomba niache hii zamu ya Esma. Business class juu yangu. Sitaki kuhusiana na wasizo. Wakitaka kufuata wakufuate. Mimi ni wewe tu ambaye utasafiri na sisi kwenye tour. Ndio nasema utajinunulia tiketi wewe mwenyewe. Mimi sisi. Jamani.
Ningejua ni mambo haya tusingekuja pamoja ndugu yangu. Kama ni tiketi ya mtu mmoja, ni dola ngapi bwana Simba? Yaani hela yote uliona Simba hapa ndugu yangu ni tiketi 7. Tutazalilika. Ongeza tiketi ya mtu mmoja.
Unajua kwanza mtu anapokuambia anataka kusafiri, uangalie, nisikilize. Sasa yeye ndo atoe ruhusa sasa. Bwana Esma anasema hivi, ndo aniambia anataka kusafiri na watoto na Msizo mbona unafokea Jamani, tunatoa zawadi.
Msizwa usitufokee. Msizwa usitufokee.
Sio sasa ndio tunazungumza, siruhusiwi.
Wewe Msizwa usitufokee.
Hujanielewa. Unachozungumza ni kitu kimoja. Uniambie kwa na sisi tunataka kwenda, kwa sababu Msizwa najua unajiweza, siwezi kusema na kukatia tiketi itakuwa inakukosea adabu. Umeelewa? Sio kukatalia kwenda. Msizwa unatufokea. Haya. Sote na usafiri.
Msizwa tunaonekana wewe ni mtata. Msizwa unaonekana unatufokea sisi, wewe ni mtata. Tiketi tushakwambia ni moja. Kama ni business badilisheni ziwe economy. Tuondoke bosi wangu.
Bobo kama Bobo kama awete, hakuna pesa. Mabibi na mabwana, naomba niwaambie tu kitu kimoja. Hakuna kiwanja kinachotembea. Kama kiwanja kinatembea, leteni na nyinyi cha kwenu hapo. Sisi tumeleta gari. Tunataka kiwanja kinachotembea.
Wasizwa hoye, Wasizwa hoye. Bobo, nilikukubali sana sana, amba hapana.
Siku umepanic. Tupokea.
Bobo nilikukubali sana, lakini umeniangusha kitu kimoja. Umeniangusha gari hii mimi nilipewa mwaka gani ule? Mwaka misita nyuma. Miaka misita nyuma. 2014. Sasa hivi ni shilingi ngapi? Ngapi? Dola 30. Inauzwa shilingi ngapi? Makame. Shilingi ngapi inauzwa? Shilingi ngapi? Bobo, shilingi ngapi unachukua? Bobo. Bahati mbaya Bobo bei ya juu. Sasa wewe unisaidie hii gari sasa hivi.
Fumbwe. Fumbwe. Doni Fumbwe njoo, Doni Fumbwe. Njoo Doni Fumbwe. Kwa Doni Fumbwe, kwa msiomfahamu, Doni Fumbwe ndio muhasibu wangu. Doni Fumbwe, ndio maana tunamuita Doni Fumbwe. Doni Fumbwe nisaidia kitu kimoja. Hakikisha nataka kesho nione pia inaonekana na kila mtu. Atamtajia hela yake, mpe hela yake, muongezee 50,000 juu. Mpe hela 50,000 nyingine juu.
Limeisha hilo, limeisha, limepita.
Okay. Sawa jamani.
Yaani naweza kwa Kiswahili sasa, kwa Kiswahili. Na kuachia kwa kule kaeka hii. Kalikumbusha zamani sana kwa 2014 wakati Mende za Nigea. Bobo, hii price yako mtajie huyu, akupunguzie gharama utampa, utarudisha kwanza hela yake.
Sawa.
Alafu unamwekea dola 50,000 sawa milioni 115 juu.
Sawa sawa.
Asisahau na kodi tutalipia.
Na kodi kama ile ilikuwa tutalipia sisi.
Asanteni mashemeji.
Lakini mmeonesha nia, mmeonesha nia dada, naona naenda sehemu salama. Mmeonesha nia, nimependa.
Ya, kweli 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 kweli.
Nimeona dada anaenda sehemu salama.
Sawa sawa.
Unajua tuende mbele na kurudi nyuma, kila mtu anapenda dada yake anapoolewa. Au ile sehemu kuna nuru, tuende mbele. Uongo kweli jamani?
Kweli.
Sio mashemeji wanakuja kuja mara sio makuaje mama, hatutaki hayo mambo.
Oi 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 oi.
Nilikuwa nataka nione dada yangu namuozesha katika mtu sehemu salama. Sio asubuhi anaweza kunipigia simu kuna shida hii na hivi na hivi. Mmoja shida yake nini? Lakini Bobo na Wasizwa mmenionyesha kwamba dada yangu anaenda sehemu salama. Na kwa kunifurahisha kesho nitawapa hela ile na ongeza dola 50,000. Kwa kunifurahisha, sio kwa ubaya, kwa kunifurahisha.
Asante sana. Asante. Simba, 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 Simba. Asanteni sana, asanteni sana.
Nashukuru sana. Chichi.
Jamani, tunasherehekea, tushindane, tunasherehekea. Tunaomba kidogo jamani, rudi nyuma kidogo. Esma Platnumz anataka kidogo aendeshe gari lake. Alafu kuanzia leo atembee tena gari yake. Anatembea na B B B B B M W. Limeingia jioni hii jamani. Wiki ijayo linawekwa namba. Hatutumii nguvu. Msiswa nakubali baba. Ndugu zangu, hii ndio zawadi yako mimi Bobo. Nilo mzawadia ndugu yangu Msizwa na mke wake Esma Platnumz.